الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tunaendelea na darasa yetu ya Asiratu Nabawiyya kupitia kitabu Nurul Yaqin fi sirati Sayyidil Mursalin cha Sheikh Muhammad Ibn Afifi Al-Bajuri Al-Khudhari rahimahullahu ta'ala, tukiwa bado tuko kwenye ghazwatu Uhud, tuko katika ghazwa ya Uhud. Naam, iqra, barakallahu fik. Hadha khabari ndio hii, au jambo liko hivi. Hadha pia unaweza kusema yafahamu vyema haya, yafahamu vyema haya. Walamma qutila hamalatu liwai min almushrikin, wakati walipouawa wenye kubeba bendera katika washirikina. Walamma qutil hamalatu liwai min almushrikin, wakati walipouawa wenye kubeba bendera katika washirikina. Walam yaqdir ahadun ala dunuwi minhu, na hakuweza yoyote juu ya kuisogelea hiyo bendera. Walam yaqdir ahadun ala dunuwi minhu, na hakuweza yoyote juu ya kuisogelea hiyo bendera. Wallau al-adbar, waligeuza migongo, yani wakaanza kukimbia. Wanisauhum yabkin, na wanawake wao wanalia. Wayuwalwilna, na hali ya kuwa wanalia na hali ya kuwa wanaomboleza. Yabkin, hali ya kuwa wanalia. Wayuwalwilna, na wanaomboleza, wanalia na huku wakiomboleza wake zao hawa washirikina, kwa sababu tayari Waislamu walikuwa tayari washapata ushindi kwa muda mfupi tu, kwa namna ya mashambulizi yalivyokwenda, Waislamu tayari walikuwa washashinda katika jambo lile. Na hili amelizungumzia Allah Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kwamba dakika ya mwisho mambo yaligeuka. Anasema watabi'ahumul muslimun yajma'una alghanaima wal aslab, wakawafuatia wao Waislamu hali ya kuwa wanakusanya ghanima, wanakusanya ngawira, wal aslab na salab. Salab ni zile mali za alizonazo mpiganaji, kama vile silaha na nguo zake zile za, kama ni duruu, turs, ngao ile, silaha zake, nguo zake za chuma, nguo zake za vita na kila kitu chake, mnyama wake. Katika vita ilikuwa inakuwa man qatala qatilan falahu salabuhu, mwenye kumuua kafiri mwenye kupigana vita basi ni vyake yeye, ni yake salabu yake, vile vitu vyake. Kwa hiyo Waislamu wakawa wanakusanya ngawira na aslabu zile salab, kwa maana tayari wale wanakimbia wanakwenda zao, wanatupa vitu vyao, wengine wameanguka wamekufa, Waislamu wanawafukuza kwa nyuma. Falamma raa dhalika arrumatu, walipoliona hilo wale wapiga mishale watu 50 ambao waliwekwa pale juu na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba msiondoke hapa, ni mamoja tumeshinda au tumeshindwa, msiondoke hapa. Wale walipoona jambo hilo, falamma raa dhalika arrumatu, walipoliona hilo waliopiga mishale, alladhina yahmuna dhuhura almuslimina fawqa aljabal, ambao wanawahami Waislamu juu ya jabali. Alladhina yahmuna dhuhura almuslimin, ambao wanaihami migongo ya Waislamu, fawqa aljabal, juu ya jabali.
Qalu ma lana fi alwuqufi min haja, wakasema hatuna sisi haja yoyote ya kusimama. Tusubiri nini hapa? Ma lana, hatuna sisi fil wuqufi, katika kusimama, min haja, haja yoyote, hatuna sisi haja yoyote ya kusimama hapa, vita vimeshaisha, wale wanakimbia. Wanasu amra sayyid alhakim sallallahu alayhi wasallam, na wakaisahau amri ya bwana mwenye hikma Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waliambiwa msiondoke hapa, kaeni hapa hapa, wakaisahau amri hiyo. Fadhakkarahum raisuhum bihi, akawakumbusha wao kiongozi wao kwa hilo. Yule kiongozi akawaambia, jamani, tuliambiwa sisi tusiondoke hapa, ni mamoja tumeshinda au tumeshindwa, hapa tusitoke. Kiongozi wao akawakumbusha jambo hilo. Falam yaltafitu, hawakumtazama. Wantalaqu yantahibun, na wakaondoka hali ya kuwa wanachukua ngawira, wateremka na wao wakawa wanakusanya ngawira. Amma raisuhum fathabat, ama kiongozi wao alithibiti, alibaki pale. Wathabata ma'ahu qalilun minhum, na wakathibiti pamoja naye watu wachache katika wao, watu wachache wakathibiti pale. Falamma raa Khalid ibn al-Walid ahadu ru'asai al-mushrikin, alipoona Khalid ibn al-Walid mmoja katika viongozi wa washirikina, khuluwa al-jabal min ar-rumat, kuwa tupu jabali na wale wapiga mishale, kwamba hakuna mtu pale, wabaki watu kidogo. Intalaqa bi ba'd al-jaysh, alikwenda na baadhi ya jeshi. Faqatala man thabata min ar-rumat, akawaua wale waliothibiti pale, waliobakia katika wale wapiga mishale. Wa atal muslimina min waraihim, na akawajia Waislamu kwa nyuma yao. Wa hum mushtaghiluna biduniyahum, na hali ya kuwa wao ni wenye kushughulika na dunia yao. Kwa maana sasa Waislamu wakawekwa kati hawa, maana sehemu ya kukimbilia, upande wa kukimbilia ni upande wa kwenda Jurf, ambayo ni upande wa kaskazini magharibi mwa Madina. Kwa hiyo washirikina walipotupa vitu vyao, walipoona wamezidiwa, wakawa wanakimbia sasa, wanakimbia zao wanakwenda. Waislamu wakawafuata kwa nyuma. Khalid bin Walid akazunguka yeye na kikundi katika jeshi lake la washirikina, wakawazunguka kwanza, wakawaua wale rumati, alafu wakawazungukia, wakawa sana wao wanawafukuza Waislamu kwa nyuma. Wale washirikina wakageuka, wakasimama sasa, ikawa wapigana sasa, Waislamu wamewekwa kati, huku kuna watu na huku kuna watu, huku kuna jeshi la Khalid bin Walid na huku kuna wengine. Mapambano yakaiva pale. Nasallallahu alafia wassalam. Falamma raau dhalika albalaa duhishu, wakati walipoliona balaa hilo walishangazwa, Waislamu wakahamaki sasa. Wataraku ma biaidihim, na wakaviacha vile vilivyopo katika mikono yao. Kwa ule mpangilio pia wa safu za mapigano ukabadilika, ikawa hakuna mpangilio tena, washapoteza mwelekeo. Falamma raau dhalika albalaa, walipoliona balaa hilo, duhishu, walishangazwa. Wataraku ma biaidihim, na wakaviacha vilivyopo mikononi mwao. Wantaqadat sufufuhum, na zikachanguka safu zao. Wakhtalatu min ghairi shi'arin, na wakachanganyikana pasi na kutambua, kuna mchanganyikano watu watambuani. Hatta sara yadribu ba'dhum ba'dha, mpaka wakawa baadhi yao wanawapiga baadhi nyingine, watu wanapigana ovyo yani sasa. Warafa'at ihda nisa'i almushrikin alliwa, na akanyanyua mmoja katika wanawake wa washirikina, akanyanyua bendera. Fajtama'u hawlahu, washirikina wakakusanyika kando kando ya ile bendera. Hawlahu ay hawla alliwa'i, dhamiri katika alliwa. Wa kana min almushrikin, na alikuwepo katika washirikina rajulun yuqalu lahu ibn Qamitha, Ibn Qami'ata, alikuwepo katika washirikina mtu mmoja akiitwa Ibn Qami'a.
Qatala Mus'ab ibn Umair sahib al-liwa'i, aliyemuua Mus'ab bin Umair yule mwenye bendera, alikuwa ameshika bendera Mus'ab. Wa ashaa anna Muhammadan qad qutil, na akaeneza habari kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameuawa. Wakafanya propaganda pale washirikina sasa, ili kuchafua mazingira, wakaeneza uvumi kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshauawa. Fadakhala alfashalu fi almuslimin, ukaingia uoga kwa Waislamu. Hatta qala ba'dhum ala ma nuqatil, mpaka wakasema baadhi yao, twapigania nini? Idha kana Muhammadun qad qutil, atakapokuwa ikiwa Muhammad ameuawa, ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akashauawa, twapigania nini tena? Farji'u ila qaumikum yu'minukum, rudini kwa jamaa zenu wakawape amani. Waqala jamaa, na likasema kundi jingine, idha kana Muhammadun qad qutil, akiwa Muhammad ameuawa, faqatilu an dinikum, basi piganieni dini yenu, piganieni kuitetea dini yenu. Wakana min natijati hadha alfashal, na yakawa matokeo ya uoga huu, aninhazama jama'atun min almuslimin, kushindwa kundi katika Waislamu, kwa maana kukimbia. Minhum alwalid ibn Uqba wa Kharija ibn Zaid wa Rifaa ibn al-Mu'alla wa Uthman ibn Affan, watawajjahu ila al-Madina. Watu wakakimbia wakaondoka wakaenda zao Madina. Watu hawa Al-Walid ibn Uqba ibn Abi Mu'ayth, Kharija ibn Zaid, Rifaa na Uthman ibn Affan wakakimbia pale katika maaraka, katika viwanja vile, wakaelekea zao Madina. Allah subhanahu wa ta'ala amelizungumzia tukio hili aliposema, walaqad sadaqakumullahu idh tahussunahum biidhnihi. Wallahi, amesema kweli Allah jalla wa ala kwamba nyinyi mtashinda wakati mlipowadhibiti wao kwa idhini yake. Mlikuwa mshawadhibiti nyinyi, mlipokuwa mkiwaua, mkawadhibiti kwa kuwaua, kwa sababu alhasu maana yake ni alqatl, kama anavyoeleza Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma. Wa idh tahussunahum biidhni, wakati mlipowadhibiti kwa kuwaua wao kwa idhini yake Allah. Hatta idha fashiltum, mpaka pale mlipopata woga. Watanaza'tum fil amri, na mkavutana mkabishana katika jambo, katika kutekeleza amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mlibishana, tubaki tusibaki. Wa asaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbun, na mkaiasi ile amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwaonyesha yale ambayo nyinyi mnayapenda. Kwa sababu minkum man yuridu dunya, kuna miongoni mwenu ambaye anataka dunia, wa minkum man yuridu al-akhirah, na kuna miongoni mwenu anayetaka akhira. Thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawapondoeni nyinyi na wao ili awajaribu. Walaqad afa ankum wallahu dhu fadlin ala almu'minin. Baada itab, Allah amewasamehe. Kametokea mambo ya tamaa hapo kidogo, mlipoona mali nafsi ikawashinda. Khata, mlizozana khata, mliasi khata, mlipatwa na woga, yote ni katika akhta. Lakini walaqad afa ankum wallahu dhu fadlin ala almu'minin. Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye fadla kwa waumini, amewasamehe. Kwa hiyo wamesameheka na haya, hakuna itabu tena kwamba masahaba walimuasi Mtume, masahaba walikimbia au walikuwa wataka dunia. Allah ashayasamehe hayo. Ule msiba uliowapata uliwatosha. Kisha asema idh tusidun, kumbukeni mlipokuwa mkikimbia. Idh tusidun wala taluna ala ahadin, kumbukeni mlipokuwa mkikimbia wala hamumsikilizi yoyote, hamumgeuki yoyote. Warasulu yad'ukum fi ukhrakum, na hali ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaita nyinyi kwa nyuma yenu, njooni nyinyi mwenda mbio, hamumsikilizi mtu. Idh tusidun, kumbukeni mlipokuwa mnakimbia. Wala taluna ala ahadin, wala hamumgeuki yoyote, hamumsikilizi yoyote.
Warasulu, na hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yad'ukum fi ukhrakum, anawaita nyinyi kwa nyuma yenu. Faathabakum ghamman bighammin, alafu asema likai la tahzanu ala ma fatakum wala ma asabakum. Faathabakum ghamman bighammin. Angalia mtihani, Allah anasema akawapa nyinyi huzni juu ya huzni pamoja na huzni. Albau huna lilmusahaba. Faathabakum ghamman bighammin, akawapa huzni juu ya huzni pamoja na huzni. Kwa nini amewapa huzni hiyo na ni huzni gani? Anasema likai la tahzanu, ili msihuzunike. Amewapa huzni ili msihuzunike. Likai la tahzanu ala ma fatakum, ili msihuzunike kwa yale yaliyowafutu nyinyi, ushindi uliwapita. Wala ma asabakum, wala kwa yale yaliyowasibu nyinyi. Wallahu khabirun bima ta'malun. Lazima urudi katika aqwali za ahlul ilmi, maelezo ndio tafsiri ya Qur'an. Vipi awape huzni juu ya huzni ili msihuzunike? Siwapewa huzni na jambo la kukuhuzunisha ili uendelee kuhuzunika. La, wanasema kwamba walipewa huzni kubwa, iliwafikia huzuni kubwa ili wasahau huzuni ndogo. Nayo huzuni yenyewe ni kuenea kuuawa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayari watu washajeruhiwa, watu wamepigwa vibaya, wengine wameuliwa, huzuni imeingia. Sasa ikaja huzuni kubwa zaidi ili wasahulishe hii huzuni ndogo, nayo ni kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameuawa. Wewe mathalan katika mambo ya kilimwengu ukipata mtihani, labda usikie kumetokea ajali, gari labda gari yako imepinduka, kuna familia, kuna hivi, utauliza vipi tairi ilipasuka huyu? Utauliza habari ya tairi, utauliza habari ya engine ya gari, au utauliza roho za watu? Sasa ukiambiwa watu wote wamesalimika, alhamdulillah, hii ni gham bi gham, lakini likai la tahzanu ala ma fatakum wala ma asabakum. Hutafikiria vile vidogo, sio simu imepotea, hutavifikiria. Wewe utafikiria lile kubwa zaidi lililokusibu, ili yale madogo yawe mepesi. Kwa hiyo Waislamu wakapewa mtihani mzito wakati huo kubwa sana, kusikia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameuawa, ndio gham. Kwa zikaenea ashaa, akaeneza habari anna Muhammadan qad qutil, kwamba Muhammad ameuawa. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala asema fa athabakum ghamman bighammin likay la tahzanu ala ma fatakum wala ma asabakum, ili msihuzunike kwa yale ambayo yamewafutu nyinyi wala kwa yale ambayo yamewasibu nyinyi. Wallahu khabirun bima ta'malun. Lakini baada ya hapo pia thumma anzala alaykum min ba'di al-ghammi amanatan nu'asa, Allah subhanahu wa ta'ala akawateremshia baada ya ile huzni, akawateremshia amani, nao ni usingizi. Kuna watu wakalala, yaghsha ta'ifatan minhum, usingizi ambao uliwafunika baadhi yenu, kundi miongoni mwenu, ambao ziliwatia wasiwasi nafsi zao. Na kuna kundi jingine lilipata wasiwasi kwa sababu palikuwepo pia katika hao baadhi wanafiki walihudhuria vita, wacha wale waliondoka watu 300, kuna wengine walikuwepo na dhiafu qulubi pia walikuwepo. Hiyo ni mambo katika tafsiri katika suratu Al Imran inaelezea tukio hili kwa uzuri. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu wakaanza kusema tutapigania nini sisi na hali ya kuwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshauawa. Wengine wakasema hapana, akiwa Muhammad ameuawa basi piganieni dini yake. Na kuna watu walitoka mbio, walikimbia kutoka pale kwenye vita mpaka Madina, wakaenda wakakaa siku tatu, alafu ndio wakarudi. Nao kina Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Sasa siku moja kuna mtu mmoja alikuja pale Makka akauliza, hivi hapa ni nani mwana wa chuoni wenu? Akaelekezwa ile pale, alikuwa ni Abdullah ibn Umar, amekaa watu wamemzunguka. Yule mtu akaanza kusema Uthmani, lakini alikimbia vitani, alimkimbia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia ndiyo, alimkimbia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Allah ndiye aliyesema walaqad afa Allahu anhum Wacha hii, kuna aya nyingine inasema innal ladhina tawallaw minkum yawma altaqa aljam'an innama istazallahum ash-shaytanu biba'd ma kasabu wa laqad afa Allahu anhum, hakika wale ambao walikimbia miongoni mwenu nyinyi siku yalipokutana majeshi mawili, makundi mawili ya Waislamu na washirikina, hakika hapana vingine aliyewatelezesha, aliyewaingiza katika zalla hii ya kukimbia ni shaytan, kwa sababu ya baadhi ya yale walioyachuma. Waliasi amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa hiyo wakaonjeshwa uchungu wa kumwasi Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini Allah amewasamehe wao. Sasa wewe unataka kusema nini? Wewe bedui umetoka huko ulikotoka, unataka useme nini hapa? Uthman amekimbia yeye sasa. Walaqad afa Allahu anhum. Hilo ndio jawabu fupi kabisa. Lakini mpaka leo kuna watu wanaeneza habari hizi kwamba maswahaba walimkimbia Mtume sallallahu alaihi wasallam vitani. Vita vipi? Vita vya Uhud. Si aya ishakuja, wamesamehewa. Wale yule ambaye walikuwa wanampigania amewasamehe, kadhia imeisha. Naam. Kwa hiyo anasema walakinnahum istahyu an yadkhuluha, lakini wao waliona haya kuiingia hiyo Madina. Hao waliokimbia wakaona haya, tuko tumefuata nini sasa, alafu tutasema nini huku? Wakaona haya kuingia Madina. Faraja'u ba'da thalathin, wakarudi baada ya siku tatu, yani thalathi layali. Wathabata Rasulullah sallallahu alayhi wasallama wa ma'ahu jama'atun, akathibiti mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam na hali ya kuwa pamoja na yeye, na hali ya kuwa lilikuwa pamoja na yeye kundi. Minhum Abu Talha al-Ansari, miongoni mwa hao ni Abu Talha al-Ansari. Anas bin Malik au Anas radhiyallahu ta'ala anhu anasema, walamma kana yawmu Uhud, wakati ilipokuwa siku ya Uhud. Kwa hiyo hii hakuna takdiri ya fi ndani yake, sawa? Unasema yauma Uhud, ilipokuwa ile siku ya Uhud, inhazama an-nasu ani nabii sallallahu alaihi wasallam, walikimbia watu kumwacha mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa Abu Talha baina yadayhi, na hali ya kuwa Abu Talha alikuwa yuko mbele yake. Wa kana Abu Talha rajulan ramiya, na alikuwa Abu Talha ni mtu wa kupiga mishale, shadidan naz'i, mwepesi mkali wa kuichomoa ile mishale, imefua haraka haraka, yusibu idha rama, anapata kwa haraka pia. Fakana yamurru alayhi rajul wa ma'ahu alju'ba, alikuwa anapita mtu na hali ya kuwa yeye ana mfuko wa mishale. Fayaqulu lahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam unthurha li Abi Talha, akipita mtu njoo njoo mpe Abu Talha hii mishale, anapewa Abu Talha. Wayushrifu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa Abu Talha yarmi, na anatokezea anachungulia Mtume sallallahu alayhi wasallam na Abu Talha, hali ya kuwa Abu Talha anapiga mishale. Thumma yasuddu 'ani an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kisha anamzuia Mtume, anamkinga Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuwa na muhami. Wayaqulu bi abi anta wa ummi la tushrif, anamwambia ya Rasulullah, nakutakia ukombozi na kutolea fidia wewe kwa baba yangu na mama yangu, usichungulie ya Rasulullah. La yusibuka sahmun min sihami alqaum, usije kwa kupata wewe mshale wowote au chembe chochote katika vyembe vya hawa jamaa. Nahri duna nahrik, kitobu changu cha shingo yangu iko chini ya nahari yako. Alikuwa Abu Talha akimwambia hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, wal hadithu akhrajahu ash-shaykhan. Kwa hiyo anaeleza hapa, miongoni mwa hawa alikuwa ni Abu Talha. Istamarra baina yadayhi, aliendelea kuwa mbele yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yamna'u anhu, anamkinga yeye, bihajafatihi, kwa upanga wake. Wa kana ramiyan shadida rami, na alikuwa ni mpiga mishale shadida rami, mkali mkubwa au mkali wa kupiga mishale. Fanathara kinanatahu baina yaday rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, akaukumuta mfuko wake mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wasara yaqul, na akawa anasema Abu Talha, nafsi li nafsika alfidau, nafsi yangu ni kwa ajili ya kuikomboa nafsi yako ya Rasulullah.
Mimi naitoa nafsi yangu kwa ajili ya kukukomboa wewe ya Rasulullah. Wa wajhi liwajhika alwiqa'u, na uso wangu ni kwa ajili ya kuukinga uso wako. Wa kullu man kana yamurru wa ma'ahu kinana, na kila aliyekuwa anapita na hali ya kuwa ana mfuko wa vyembe au mfuko wa mishale, yaqulu lahu alayhi salatu wassalam, anamwambia yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, unthurha li Abi Talha, mkungutie, mpe Abu Talha, ikungute hapo kwa Abu Talha. Wa kana yanzuru ila alqaumi liyara mawadhi'a an-nabl, na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatazama, anawatazama wale jamaa ili aone mahala mwa kutupa vyembe, anachungulia, piga pale, anamwelekeza, piga pale. Alikuwa anachungulia, anafanya hivyo. Fayaqulu lahu Abu Talha, ya nabii Allah, anamwambia Abu Talha, anamwambia ya Abu Talha, ewe mtume wa Allah, bi abi anta wa ummi, namtoa fidia kwa ajili yako baba yangu na mama yangu. La tanzur, usitazame ya Rasulullah, yusibuka sahmun min sihami alqaumi, sije kukupata wewe mshale katika mishale hawa jamaa. Nahri duna nahrik, shingo yangu iko chini ya shingo yako, mimi nakuhami ya Rasulullah. Kaa usitokeze, usichungulie, unaweza kupigwa mshale ukakupata ya Rasulullah. Naam. Yaqul rahimahullah ta'ala, wa mimman thabat, na miongoni na katika waliothibiti au na miongoni mwa waliothibiti Saad ibn Abi Waqqas, ammi yake, mjomba wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika nasab Saad ibn Abi Waqqas ni mjomba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo katika waliothibiti alikuwepo Saad ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu. Fakana alayhi salatu wassalam yaqulu lah, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia yeye, irmi Saad fidaka abi wa ummi. Mtume sallallahu alaihi wasallam haja kumwambia mtu maneno haya, irmi Saad, piga mishale ewe Saad, tupa ewe Saad, fidaka abi wa ummi, nimemtoa fidia kwa ajili yako ewe baba yangu na mama yangu. Ni maneno Waarabu wanazungumza kwa maana kuonyesha ule mtu namjali. Wa minhum Sahl ibn Hunayf, na miongoni mwao waliobaki ni Sahl ibn Hunayf. Wa kana min mashahiri rumat, na alikuwa ni katika walio mashuhuri katika wapiga mishale. Nadaha an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bin nabl, alitupa kwa kumlinda Mtume sallallahu alaihi wasallam, alitupa mishale kwa kumlinda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nadaha an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bin nabl, alitupa mishale kwa ajili ya kumlinda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatta mfaraja anhu nnas, mpaka akawachangua au wakachanguka kumwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam watu. Maana watu walikuwa wameshazonga wako wengi, kwa hiyo akawa anatupa mishale mpaka watu wakawa wamekaa pembeni, wamekaa mbali na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana ilikuwa ni hatari kwake, msongamano mkubwa. Kwa hiyo katika kuwasukuma watu wasimsogelee Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa Sahl bin Hunayf anapiga mishale hatta infaraja anhu nnas, mpaka wakachanguka kumwacha Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka watu wakachanguka kumwacha yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa minhum Abu Dujana Simak ibn Kharasha al-Ansari, na miongoni mwao waliobakia ni Abu Dujana fi Simak ibn Kharasha al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhu. Walipotaka kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Dujana akajifanya ni ngao ya Mtume sallallahu alaihi wasallam bidhahri, kwa maana akamkumbatia Mtume sallallahu alaihi wasallam akauachia mgongo wake, kama mtapiga mawe, mtapiga mishale, mtanipata mimi. Lakini akamkumbatia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema tatarras ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alijifanya ngao kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Haya ndio mahaba ya kweli kwa Mtume. Tatarrasa ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alijifanya ngao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fasara an-nablu yaqa'u ala dhahri, ikawa mishale yatuka yapige kwenye katika mgongo wake, juu ya mgongo wake. Fasara an-nablu, ikawa mishale yaqa'u ala dhahrihi, inaanguka juu ya migongo yake. Wa huwa munhanin, Na hali ya kuwa ni mwenye kuinama, hatta kathura fihi, mpaka ikawa mingi kwake yeye, mishale mingi imempiga kwenye mgongo wake, imeanguka kwake. Wakana yuqatilu ani rasuli sallallahu alaihi wasallam Ziyada ibn al-Harith, na alikuwa anapigana kumtetea Mtume sallallahu alaihi wasallam Ziyada ibn al-Harith, hatta asabat al-jirahu maqatilahu, mpaka yakampata majeraha sehemu zake za kufa, zile sehemu ambazo ni za hatari zikampata. Fa umira bihi faudniya minhu, akaamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam aletwe yeye Ziyada ibn al-Harith, faudniya minhu, akakurubishwa akasogezwa kwake. Wawassadahu qadamahu, na akaufanya mto unyayo wake, mguu wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauweka mguu wake akamlaza pale, hata mata, mpaka alipokufa. Waqad asabahu alayhi salatu wassalam shadaidu adhima, hakika zilimpata Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam shida kubwa. Tahammalaha, alizozihimili, bima a'tahu Allah min athabat, kwa kile alichompa yeye Allah katika thabati, katika kuthibiti. Lakini alipata tabu sana Mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faqad aqbala Ubay ibn Khalaf yuridu qatla, alimuelekea yeye Ubay bin Khalaf katika washirikina waliokuwa maadui wakubwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alimuelekea Mtume sallallahu alayhi wasallam hali ya kuwa anakusudia kumuua. Anakuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anakuja kumuua. Na aliwahi kumwambia wakati wako Makka, Ubay ibn Khalaf aliwahi kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, farasi wangu huyu mimi namfuga ili nije nikuue wewe Muhammad, takuua mimi wewe. Farasi huyu ndiye nitakayemtumia katika kuja kukuua wewe ya Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ana qatiluk, bal ana qatiluk, mimi ndiye nitakayekuua wewe. Alimwambia hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa ndo majibu yake yeye kila alipokutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, indi farasun a'rifuhu, mimi nina farasi ninamlisha kila yaumin, namlisha kila siku, aqtuluka alayhi, nitakuua wewe Muhammad juu ya farasi huyo. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia, bal ana qatiluk, mimi ndiye nitakayekuua wewe. Kwa hiyo katika vita hivi ikawa yule sasa anasogea karibu, anamvizia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili aje amuue. Nini? Kwa sababu tu ya Uislamu. Fa akhadha alayhi salatu wassalamu alhirba, akachukua Mtume sallallahu alaihi wasallam kijimkuki, mimman, kutoka kwa yule ambaye kanu maahu, waliokuwa pamoja na yeye, wale watu waliokuwa pamoja na yeye. Kuna mmoja alikuwa na mkuki, akamwambia lete hapa. Falamma qaruba minhu, alipomkurubia yeye, darabahu darbatan kanat sababa halakihi, alimpiga pigo ambalo au pigo moja ambalo ilikuwa ndiyo sababu ya kufa kwake. Wa huwa raji'un, na hali ya kuwa yeye ni mwenye kurudi. Yani Mtume sala salam alimpiga yule bwana pigo moja tu la mkuki. Pigo hilo lilikuwa ndio sababu ya kufa Ubay bin Khalaf qatalahu Allah, wa huwa raji'un, hali ya kuwa yeye ni mwenye kurudi. Kwa hiyo wakati amepigwa vile na Mtume sala salam, Mtume hakumpatiliza tena, akamwacha, kwa sababu akabebwa pale. Unasema alipigwa pigo lile moja, fata'nahu fiha ta'natan tadahraja minha an farasihi mirara, akabingiria kutoka kwenye farasi wake mara nyingi tu. Fahumila wa ukhidha ila Makka, akabebwa akachukuliwa kupelekwa Makka. Faqalu lahu malak, akaulizwa una nini wewe? Qala qatalani wallahi Muhammad, akasema wallahi Muhammad ameniua mimi. Faqala lahu dhahaba wallahi fuaduka wallahi in bika min ba'si, huna tabu, huna ubaya wote, ushapona wewe, wampa moyo. Faqala innahu qad qala li bi Makka, akasema yeye alishaniambia mimi kule Makka, ana aqtuluk fa wallahi qatalani, alishakuniambia mimi nitakuua wewe, na wallahi ameniua kweli. Hakufika kokote, akafa Ubay ibn Khalaf.
Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawahi kuua katika vita vyovyote, si vita hivi wala vita vyovyote, hajawahi kumuua mtu yote zaidi ya huyo, kama hapa anavyosema walam yaqtul Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ghayrahu, na hajawahi kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam mtu yoyote asiyekuwa yeye, la fi hadhihi alghazwa wala fi ghairiha, si katika vita hivi wala katika vita vingine. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.